Na kwa hivyo kwa wale tunashindana na wao, langu ni hivi. Ya kwanza, hamna uwezo. Nyinyi ndio mlienda kotini, fuateni katiba. Hamna uwezo. Vile kama mimi sina uwezo wa kutoa masharti ati hatutafanya uchaguzi kama hii na hii na hii. Nendeni mujipange kwa uchaguzi. Muache hii mambo ya kutisha Wakenya. Ukiamuka ni kutisha Wakenya. Waambie ya kwamba usione wengine wetu tumenyamaza au Wakenya wamekimya, ufikirie umewatisha. Kenyans are not easily intimidated, my friends, and neither am I. Na ni vile tunasema macho ya chura haizuii ng'ombe kukunywa maji. Tunaelewana? Wacheni vitisho. Nenda mukapange kampeni zenu. Muache mambo ya kutoa masharti. Katiba is very clear about how we conduct elections. It's not done on the basis of the demands of a candidate. You're just a candidate. That's all you are, like everybody else. Jipange. Shukuru Mwenyezi Mungu umepatiwa nafasi ya pili kurudi kwa debe. Yeah? Enda ujipange. Au ni namna gani jameni? Wacha kutoa vitisho jameni. Watolea nani vitisho? Tafadhali. Oh, rais hana juzi, sijui, sina uwezo wa kwenda kufungua bunge. Si nilifungua? Si nilifungua? Si wajumbe wake sasa ambapo tunakaa hapo wako kule wanafundishwa juu ya kuwa wajumbe. Kule nje anaambia wananchi hatutakanyanga hiyo bunge kwa sababu imefunguliwa kwa njia ambayo sio halali. Leo hii angalia wamejaa bunge wakijiandikisha huko, wakisoma, wakitafuta kiongozi ni nani atakuwa kiongozi. Sasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Si ni kweli jameni?
Wenzetu wasituambie ya kwamba watatumia njia ambayo si ya kikatiba kuzuia Wakenya wengine kutimiza wajibu wao wa kupiga kura kuchagua rais wa Kenya. Hii haitawezekana. Tu lazima tuambiane ukweli. It's not possible that the rest of us, millions of Kenyans, are law-abiding, they follow the constitution, and that there is any Kenyan who can tell us they are going to use unconstitutional means to stop other Kenyans from discharging their constitutional responsibility and right to elect their leaders merely because they are in a class of Kenyans who are not bound by the constitution. That is not right. So hakuna mtu, rais kiongozi wetu ambaye ako na mamlaka hapa hawezi kuzuia uchaguzi wa Kenya kuendelea. Sasa ni nani huyu mwingine anatuambia ako na uwezo kuzidi ya rais, anaweza kusimamisha uchaguzi ya Kenya?